Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadla min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil. Kwa Waislamu wanakuwa pamoja, wanasujudu pamoja, wana alama ya kusujudu. Akasema huo mfano ndio mfano uliotajwa ndani ya Taurati ya Musa. Wale waliokuwa na Musa walimuita ni Rasulullah, walikuwa na umoja wao na udugu wao. Wa mathaluhum fil Injili, na mfano mwingine katika Injili, Nabii Isa, kitabu cha Injili hicho ambacho ni kitabu cha haki kutoka mbele ya Allah, anasema wale waliokuwa na Nabii Isa walikuwa ni marafiki, wale walikuwa nje ya mti Nabii Isa nabii walikuwa sio wenzao. Na nyie mnayemwamini Muhammad na kitabu chenu Qur'an, nanyi lazima muwe na umoja wenu. Acheni kusikia maneno ya watu wengine, nyie mna umoja wenu. Sasa kama Allah anatoa mfano huu kuwa watu wa Taurati watapendana kuliko watu wengine, watu wa Injili watapendana kuliko watu wengine, nyie watu wa Qur'ani kinachowaziwia ni nini? Mna shida gani? Nyie mmepata tatizo gani? Shida yenu ni nini sasa nyinyi? Hivi haya maneno Allah amesema huyaelewi anasema nini? Huelewi anachosema Allah? Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil. Hapa Mtume alikuwa amesimama anawaambia maswahaba wanaotaka kupigana mbele yake, yeye yuko ndani. Kumbe na nyinyi muwe kitu kimoja, mnataka kugombania nini? Kwa nini ikhtilafu zenu tofauti tofauti hizo hamziachi, hamzipuuzi, hamsameheani? Yaani naamini mo ndani mtaka kushikiana visu. Maneno haya ndugu yangu ni Qur'ani. Qur'ani inatutaka tuwe na umoja. Qur'ani inatutaka tuwe na mapenzi. Qur'ani inatutaka tuhurumiane. Qur'ani inatutaka tusameheane. Qur'ani inatutaka tuvumiliane tabia zetu. Kila mtu ana tabia yake, lazima tuvumiliane, lakini letu ni moja, letu ni moja.